Mchungaji wa Simba, mambo vipi bwana?
Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwaminifu sana.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana mchungaji wa Simba, mmeweza kuanza na usajili wa wachezaji, mnaendelea kuwashusha ndani ya klabu ya Simba. Kevin Nashon, sajili wa kwanza kabisa ambao mmeweza kumsajili, unamzungumziaje?
Ni usajili bomba sana ndani ya Simba. Usajili ambao utatikisa sana. Unajua wachezaji wanaokuja hivi kimya kimya ndio wanaofanya vizuri sana. Usajili huu unanikumbusha kipindi nilipokuja Kagoma. Ni wachezaji ambao wanakuja wa kawaida sana, lakini mwisho wa siku wanakofa kitu kikubwa. Ni mchezaji ambaye atawika sana ndani ya Simba, watu hataamini. Sisi tuna tabia moja, mtu akikwambia ametoka Cote d'Ivoire, ametoka Kameruni, ametoka wapi, ndio ukisikia hivyo unaona mchezaji kumbe si mpira huko hivyo. Siku hizi kuna wachezaji wako ndani ya nchi yetu hapa ni wazuri na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kumpata Nation, tumepata mchezaji mzuri sana ndani ya Simba. Na itaisaidia Simba sana. Sana. Sana kuliko mchezaji wote anaofikiria. Mbona kama huyu atakuja kusaidiana na wachezaji wengi tu. Saidiana kina Mwamnyeto ndani ya Simba. Umeona bwana Mwamnyeto.
Nani?
Umeona bwana?
Hebu rudia tena.
Ndio bado wewe hujaipata.
Hebu rudia tena, unasema?
Atasaidiana kina Mwamnyeto ndani ya Simba.
Mwamnyeto huyu wa Yanga.
Na Mzanzibari yule. Na ule South Africa yule ambaye anachomekeaga muda wote yule jamaa.
Mzanzibari nani? Mzanzibari nani?
Basi wewe yaishie tu hivyo hivyo. Ushaambiwa Mzanzibari.
Faisal au
Sijui mzambosha Mzanzibari. Alafu kuna yule anachomekea muda wote.
Peter Shalulile?
Anatoka sana, anakimbia kwenye kona yule, anakimbia kwenye kona. Simba itatisha ni acha kabisa. Simba hii sijui.
Kwa hiyo mmeshamalizana na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nakwambia hivi, Simba ya msimu huu, Simba wanasajili kidijitali wanaita. Wanatoka mmoja baada ya mwingine. Kwanza sasa hivi watu waenda kwenye migodi, umeona bana, wanatoka waenda Ngorongoro. Yaani Simba kuna mambo mengi. Alafu Yanga mwisho siku anakuja kuiga. Lazima atakuja kuiga. Simba wanaambia wao wanaenda huko na wanasema wanaenda Katoro. Simba wana Ngorongoro wanasema wanaenda Katoro. Simba ni watu wa plani siku zote. Msemaji wa Simba ni mtu wa plani sana. Sana. Ana vitu anavyo, ana vitu vikubwa bado hajaviachia. Akiviachia kama hivyo, akiachia vyote kichwani mwake, Simba itatisha sana. Yule kijana achana naye, ana mambo mengi sana kichwani mwake. Sana.
Umemtaja Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba mmeshamalizana naye.
Yaani mimi nimesemea hivyo, sasa usimuoje huyu mtu, ushaambiwa hivyo, nyamaza, tuendelee na shughuli zingine. Tuendelee usajili wa mtu mwingine. Umeona bwana? Ni Simba ambayo safari hii pale nyuma, sababu Hamza karudi. Sio umeona? Sio Hamza tu. Na nani yule? Yule beki yule aliyeumia. Yule mwingine alitoka JKT. Naye Nagu, kanaye karudi. Nagu karudi, Hamza karudi. Hapo pale pale nyuma tena kuna Ture. Acha Ture, hapo hapo kuna Rushan. Mbona Simba hivyo kwa inazidi?
Alafu kuna Mwamnyeto.
Hapo kuna Mwamnyeto. Huyo shughuli ikoje hapo? Hapo hapo katikati kuna Mzanzibari. Sielewa. Hujakaa vizuri mkakita hapo hapo hujakaa vizuri tena kuna Nation. Kule mbele kuna Peter.
Shalulile.
Ya, hapo pembeni huko upande wa kulia anatoka mtu mmoja huyo. Ndio inayo kuhadisia sasa. Huyo alikuwa Stella Bush huyo. Mwalimu kamuita akamwambia njoo, njoo hapa. Simba mwaka huu watu wataita maji mma. Tena inaanza tarehe 12.
Tarehe?
Unajua watu wanajipisha shoti. Tarehe 12 tunakutana na Yanga, alafu tarehe 10 tunakutana na Yanga Oktoba. Oktoba tunakutana na Yanga tarehe 10. Alafu Yanga tunakutana naye tarehe mwezi huu wa 8. Sio mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tarehe 12.
Tarehe 12.
Kwa hiyo tunamgonga na mwezi wa 10 tunamgonga, yani mfululizo yani zote. Kama tunavyoenda Kagame. Tunaenda Kagame kwa ajili ya parade. Watu hawajajua si malengo yetu. Tuchukue ubingwa tupite tena pale.
Jangwani tena.
Kwa hiyo mwaka huu tutafanya parade mara hizi. Sio mara tatu. Na siku ambayo tutamgonga ngao ya jamii. Kwa hiyo parade za Simba sasa hivi zitakuwa hizi tatu. Tukitoka huko Rwanda, njia ni ile ile kama tembo. Tembo kama hata kapita sehemu yake 20 iliyopita njia ni ile. Lazima tumeamua kupita njia ile ile ambayo tulipita zamani. Sasa sijui tutakuja na lipi safari kwa sababu Simba wana vioja bwana. Kila wakati wanakuja na jambo jipya. Sijui tutakuja na jambo gani. Kwa hiyo wana Simba wakae mkao wa kula kwa ajili ya usajili. Usajili wa Simba unatisha kaka. Huu usajili utatikisa dunia. Mimi Simba naiona kwenda klabu bingwa kwa sababu gani itakayotokea? Ndugu Mnyasa, yani kwamba akitoka Peter Shalulile kashashinda goli 2, baadaye unamuingiza Gomez. Sababu Gomez kila ndio silaha ya mwalimu juu. Ndio mwalimu kasema huyu asiondoke. Silaha ya Steve Barker ya Gomez ni Gomez kwamba akiingia kipindi cha pili anakupa kitu.
Selemani yule.
Selemani huyo. Sele, Selemani mama, Sele. Jamaa kaonekana dhahabu dakika za mwisho kwa sababu dakika za mwisho kila kipindi cha pili lazima tupie. Kwa hiyo mwalimu yule ana jicho la usi. Na mastreka kupata duniani ni kazi. Simba amepata striker.
Striker wanaye na wanatamba naye. Na huyu ndo kaleta kombe. Mwalimu. Unajua kwa nini namsifia mwalimu? Watu hawajajua. Ile ilikuwa silaha ya mwisho, kila kiingia kipindi cha pili lazima atupe kitu. Hapo anafunga Yanga, alafu Yanga ile kakataliwa. Si anafunga Yanga huyo? Huyo huyo Gomez. Kwa hiyo sasa tuna Shalulile, Peter Shalulile, aitwa nani? Shalulile.
Peter Shalulile.
Peter Shalulile, majina ya Namibia wanasumbua kama yule kocha wa Yanga. Mpaka waandike vidoti. Ndio jina wanalipata. Dabi. Watu Yanga leo wabunifu wamejitahidi mpaka wameweza kulishika sasa hivi. Dabi. Yaani unaishia tu na jina gani mbele huko? Yule kocha ni mzuri. Tuachie masiara. Yule kocha ni mzuri. Kocha yote ambaye amefundisha timu kubwa kama Mamelodi ni kocha ambaye CV yake iko vizuri. Tuache. Sasa je, Yanga atakuwa na vifaa vya kusababisha mwalimu aonekane vizuri? Kwa sababu kumleta kocha ni swala lingine na kuja kuperform swala lingine. Hapa alikuja kocha mkubwa sana Benchika hapa. Lakini alishindwa kuperform. Sio umesoma mpaka hapo.
Nakusoma sana.
Lakini alishindwa kufanya nini? Kuperform. Kwa hiyo anaweza kaja vile vile akashindwa kuperform kwa sababu Yanga vifaa anavyovileta safari mpaka vije vizoee, ligi imeisha maskini. Kwani Simba wachezaji hao mpaka wakuja kuzoea wakina nani, wakina Rushani. Sio umeelewa? Wakina Maema wamoja kuzoea ligi simeshaisha. Mpaka kipa. Umeona? Salali su unaita. Amekuja kuzoea ligi imeisha. Watu wasema aondoke, aondoke. Lakini dakika ya mwisho ameonekana ndio shujaa wa Simba. Kwa hiyo Yanga watasajili lakini mafanikio wasiyaone leo. Sababu wachezaji wataacha wengi. Na mwalimu ni mpya. Kwa hiyo mwalimu wa Simba anachofanya yeye pale alipoishia ndio anapoendeleza. Timu ni ile ile, haijapungua. Kwa hiyo Simba sifanye vizuri. Kwa hiyo tunategemea Simba kuja kufanya vizuri sasa hivi msimu unaokuja. Mungu aibariki Simba sana kwa msimu unaofuata. Sana, yeah.
Manake kwa mazingira haya bado Simba mnaamini kwamba mnaenda kufanya makubwa, mnaenda kufanya maajabu kuelekea msimu ujao.
Exactly. Simba tunaenda kufanya makubwa na makubwa zaidi kwa sababu ya usajili huo unaofuata. Yeah.
Labda kwa upande wako kauli gani ambayo unaizungumza labda kuelekea hizi sajili ambazo zinaendelea?
Sajili zinazoendelea kwamba Simba walipo kwanza, Simba washasajili ni kuwatambulisha. Yaani wanaamka wanamtambulisha huyu, wanaamka wanamtambulisha huyu, wanaamka wanamtambulisha huyu. Lakini kama ni sajili tayari zishaenea. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu wametufanyia jambo kubwa sana. Sasa ndio viongozi tunawataka wa design hii. Kwa hiyo tunategemea Mungu atafanya makubwa. Na kitu kingine ambacho sijakwambia, kabla ligi haijaanza tumealika wachungaji 12 kuiombea Simba Sports Club.
Wachungaji
12 ambao wataombea Simba. Tumealika wachungaji 12 ambao wataiombea Simba ili msimu unaokuja Simba afanye vizuri zaidi.
Wanatoka wapi wachungaji?
Hapa hapa Tanzania wachungaji 12 tusikie kwamba Simba achukue ubingwa. Safari tumeamua wachungaji 12 tutatembea nao. Yaani tunaenda kuiombea Simba msimu unaokuja. Yeah. Sababu sisi tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Yeah.
Tubaki hapo kwa mchungaji kwenye usajili wa timu yenu ya Simba. Umemtaja Peter Shalulile, umemtaja Mzanzibari, umemtaja na Bakari Nondo Mwamnyeto, umemtaja na mtu mmoja anasema winga hatari anatoka Stellenbosch. Hebu tuambie hawa wachezaji ambao umewataja mchungaji, ni kweli wanaingia kwenye kandarasi na Simba ama kuwapoteza maboya tu watani zenu?
Kupoteza maboya ndio habari ndio hiyo. Hiyo ni mama kwa hapa kwa sababu sasa hivi hamna cha kuficha. Hawa ndio wachezaji watakuja Msimbazi. Unataka utaki ndio hivyo. Mwingine mpaka atauliza ni kweli, wewe subiria, hata kama ni kweli tutaona kitangazwa bwana. Kwa ndio hivyo bwana.
Yanga wamemsajili wanamuita Chuga Boy.
Kwa sababu simfahamu. Wewe kwanza ni daraja ngapi? La pili.
Sio Chuga Boy. Mchungaji bwana. Sasa kwa 14 gate mchungaji.
Mimi na kijana mdogo.
Kijana
mchezaji mzuri. Sasa kuperform sasa. Kuperform ndio shida kwa sababu anaenda kwenye timu kubwa. Anaenda kwenye timu kubwa kama Yanga lazima upate wachezaji ambao nao tayari wana exposure. Lakini kama unakuja kumleta kijana mdogo kama huyo, atakaa pale, mwisho wa siku watu watamtoa, watampa. Ndio hiyo shida hiyo. Kwa kuna wachezaji wadogo wanakuja wazuri, lakini mwisho wa siku unamtoa unampeleka timu nyingine. Umeona Simba kuna mchezaji anaitwa Bushiri, anaitwa Bushiri, unafahamu? Yule mchezaji ni mdogo, yuko anatoka Simba B. Wachezaji kama wale anaingizwa dakika 10 ni ngapi? Umeona sasa ile perform. Sasa unaweza kushangaa mechi kubwa anaanza. Na anakupa kitu kutokana na damu yake jinsi, damu changa. Kama jana ulivyoona. Jana kilichomuumiza nani Argentina ni wazee. Spain wengi vijana, ndio hicho jana kilichotokea tu. Messi anatamani mpira uende hivi, mpira unakataa. Ndio kilichotokea jana ya.
Jezi za mnyama lini mchungaji? Jezi za Simba.
Tarehe 1.
Mwezi wa 8?
Simba tunaondoka tarehe 25 tunaenda Ngorongoro. Tunaenda kuzindua tarehe 25. Wiki ya Simba. Tarehe 1 Simba anazindua jezi. Sio umeelewa? Alafu tarehe 3 marathon.
Simba wana mambo makubwa wewe. Na kama kwenye marathon hapa kuna kuvaa tracksuit. Simba anatoa mpaka tracksuit za Simba. Safari hii.
Na Simba Day inafanyika wapi sasa?
Simba Day Uhuru. Tarehe 8. Tarehe 8 ndio Uhuru, ndio Simba Day. Tukavae nguo zetu mpya. Kwa sababu kuna watu wengine wanapenda sifa. Ana jezi hizi tatu. Moja anavalia nyumbani. Akifika njiani anavua. Ya pili hiyo. Uwanjani anavaa jezi nyingine tatu. Simba Day ukiona kuna vituko wewe, kuna watu wanavaa jezi tatu, yani anabadilisha, anabadilisha. Kwa hiyo ndio raha ya kuwa ya Simba Day. Tunaenda kuvaa nguo mpya. Nguo zetu mpya ni jezi mpya. Kama unavyoona sikukuu vile vile tunabadilisha, ukitoka hii unabadilisha. Kwa hiyo msimu huu ni wana Simba wenyewe washindwe. Jezi zitakazotoka safari nasikia ni jezi ambazo zitatetemesha nchi. Jezi za uhakika. Acha hizo pia, hizo pia zilikuwa nzuri lakini haziwezi kufikia hizi. Hizi ndio zitakuwa ni balaa zaidi. Safari kuna jezi mpaka za watoto. Ndio kitu ambacho kwa mwaka jana kwa hatuna. Jezi za watoto zipo. Tracksuit zipo, scarf zipo. Jeruti mchezo.
Kwa hiyo ametisha sana.
Acha kabisa. Ametisha sana.
Neno ambalo nataka kwa watazamaji wa Mnyasa Media.
Watazamaji wa Mnyasa Media, sisi tulianza na Mnyasa, tuendelee kumsupport Mnyasa kokote pale ulipo. Ukiona neno Mnyasa, kamera Mnyasa, we like mwana, mfollow, usimwache Mnyasa. Huyu tumetoka naye mbali mpaka amefikia hapa. Na sasa hivi amekuwa tajiri mkubwa. Sasa hivi amekuwa television kubwa inaangaliwa na watu wengi duniani. Watu wa Amerika msiniangushe, watu mlioko Asia msiniangushe, watu mlioko Afrika Magharibi msiniangushe, watu wa South Africa kwa kutumia Mnyasa. Wewe jamaa uliko Mjerumani ule, Ujerumani ule unaletea kipindi kile nani? Ile kitu unaletea Mjerumani kwa kupitia Mnyasa. Usiache, washawishi na wenzako wa like ndani ya kamera ya Mnyasa Television.
Bwana mchungaji, mimi nikushukuru na nikutakieni kila la heri.
Mungu ambariki Mnyasa Television, Mungu aibariki Simba Sports Club.
Amina. Labda neno lako la mwisho kwa Jayrutty.
Jayrutty, Mungu amtunze. Namba moja hiyo. Mungu ampe maisha marefu. Alichofanya mwaka huu Mungu amuongezee pale alipotoa. Ametuheshimisha sana wana Simba.
Mangungu, utaki kumwambia neno lolote?
Mangungu, Mungu ampe maisha marefu. Kumpata mwenyekiti aina ya Mangungu ni mwenyekiti bora sana ndani ya Simba Sports Club.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.